Kwa majina ninaitwa Rose Alyoce Mtanga, ni mkazi wa Kitunda, maeneo halisi maarufu yanajulikana njia ya panda ya Sabato kama unaelekea Kitunda Nyantira. Na shughuli zangu kubwa ninazoshughulisha nazo, mimi ni mfugaji. Ninafuga ng'ombe wa maziwa, ninafuga na kuku wa mayai, hususan na kuku wa nyama. Lakini pia nimejikita kwenye biashara ya uuzaji wa vifaranga na incubators ambazo ninatotolesha vifaranga kwa ajili ya kuuzia wateja.
Umekuwa mteja wa mfuko wa SELF kwa muda gani?
Nimekuwa mteja wa SELF takribani kwa sasa hivi ni miaka 5, na nimekuwa mteja wa huu mfuko wa SELF kwa kupitia taarifa za marafiki zangu waliweza kuniambia wao walikuwa ni wateja wa huo mfuko, ndipo nami nikaamua kuingia katika huu mfuko na hakika nimeona faida zake.
Umechukua mkopo mara ngapi na huu ni mkopo wa ngapi?
Nimechukua mkopo mara 3 na sasa ninao mkopo huu kwa mara ya 4.
Huduma za mfuko wa SELF zimekusaidiaje?
Kiukweli huduma za SELF zimenisaidia asilimia kubwa, kwa sababu nina uzoefu wa kuchukua mikopo mabenki tofauti tofauti na mashirika tofauti tofauti, lakini nilipokuja kuingia katika huu mfuko wa SELF nimekuja kuona huu mfuko wa SELF unatujali sisi wafanyabiashara na wafugaji wadogo wadogo, kwa sababu kwanza wana riba nafuu. Kiukweli tangia nimeanza nilikuwa na kiwango kidogo cha uzalishaji wa kuku na incubator nilikuwa nayo moja, lakini kupitia huu mfuko wa SELF nimeweza kuwa na kuku wengi, nimeongeza incubator, lakini nimeongeza pia na ufugaji wa ng'ombe. Matokeo ya ufugaji wa ng'ombe ni kupitia mfuko wa SELF.
Changamoto gani za kibiashara zilipelekea uchague huduma za mfuko wa SELF?
Changamoto za kibiashara zilizonipelekea ni kwamba unahitaji kutoka kwenye hatua ya chini uende kwenye hatua ya juu, lakini sasa utatokaje? Kuna mashirika yana riba kubwa, unaweza ukachukua pesa lakini hautapewa pesa kubwa ambayo unaweza ukasema hii pesa naweza nikaifanyia biashara ikadumu. Lakini kupitia hawa SELF waliweza kunitembelea, wakaangalia biashara zangu na wakanishauri kwa mapana ya biashara zako, hebu chukua hela hii utaanza nayo. Kiukweli nilipochukua ile pesa nikajikuta nimetanua wigo mkubwa mpaka kufikia hatua hii ya kwamba hizo incubator hata sasa na incubator nyingine iko Songea, lakini kupitia mfuko wa SELF ndio aliniinua kufikia viwango hivi.
Je, umefurahishwa na huduma za mfuko wa SELF?
Kiukweli mimi ninazizungumzia huduma za SELF ni nzuri. Huduma hizi ni nzuri na sio nzuri tu, ni bora. Kwa sababu hata mwenye uwezo wa kuchukua pesa ndogo anaweza kuichukua kuirudisha kwa uhuru, kwa sababu riba ni nafuu. Alafu anakupa na muda, unaweza kujikuta mkopo unachukua hadi mwaka mmoja na nusu, ni namna wewe utakavyoweza kueleza kutanua biashara yako. Mimi ninashauri wenzangu wote wananchi, hebu tujikite kwenye mfuko huu wa SELF. Mfuko huu unawajali wafanyabiashara wadogo wadogo, unawainua wakulima. Hata mtu ambaye mwenye uwezo wa chini akiingia SELF ndani ya miaka 3 anakuwa na mabadiliko makubwa kama haya nilionayo mimi.
Unawashauri nini wafanyabiashara kuhusu mikopo inayotolewa na mfuko wa SELF?
Mimi ninawashauri wenzangu kupitia huu mfuko wa SELF, hebu wajiunge, waingie katika huu mfuko wa SELF. Kupitia mimi kwa wasikilizaji au watazamaji watakaonitazama au kunisikia, ninawashauri waingie kwenye mfuko wa SELF, hawatajuta. Unajua ukiingia kwenye mfuko wa SELF, kama ni mfanya biashara kweli au ni mkulima kweli, hautajuta kwa sababu malengo yako na njozi zako zitatimia kupitia mfuko wa SELF. Na washauri wote tujiunge mfuko wa SELF tuweze kunufaika kupitia hii huduma.